Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zina trend huko mitandaoni ni kuhusiana na issue ambayo imemkuta moja kati ya madirector bora kabisa Afrika kutoka nchini Nigeria. Huyu hapa si mwingine bali ni TG Omori. TG Omori bwana ni director ambaye amesha shoot video nyingi sana kwa wasanii wengi wakubwa kutoka Nigeria, lakini pia ameshuti video nyingi kwa wasanii mpaka kutoka South Africa, Tanzania na nje ya Afrika. Kwa Tanzania hapa amefanya kazi na Harmonize, Diamond, umeona wote hawa ameshawahi kufanya nao kazi. Kama nakumbuka We Outside, ile ngoma ya We Outside ya Harmonize ni TG Omori ndo ameshuti, lakini pia ngoma nyingi tu za Diamond karibuni 4 au 6 hivi zinafika, TG Omori ndiye aliye direct. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo TG Omori ni moja kati ya madirector wakubwa tu Afrika, amesha win tunzo nyingi sana akiwa kama director bora wa kutoka nchini, wa kutoka barani humu. Sasa habari ambazo ni za kusikitisha tulizozipata kumhusu TG Omori, TG Omori bwana alikuwa na matatizo, anasumbuliwa na maradhi na ni ugonjwa wa figo. Figo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua TG Omori kwa muda kidogo, na alikuwa amelazwa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Umeona? Kwa hiyo TG Omori bwana anasumbuliwa na figo na ilikuwa anatakiwa apate transplant haraka iwezekanavyo. Nikisema transplant inamaanisha kwamba TG Omori alitakiwa ahamishiwe figo, yani mtu amchangie figo. Moja kati ya vitu ambavyo huwaga vinagharimu sana, lakini of course TG Omori ni successful director, kwa hiyo pesa ipo, lakini tu ni kwamba mtu kujitolea kutoa figo, hapo ndipo palikuwa pagumu. Lakini habari ambazo tulikuwa tumezipata jana usiku, tulipata habari kwamba TG Omori kaka yake mzazi, yani kaka yake wa damu kabisa, aliamua kujitolea figo kwa ajili ya TG Omori. Kwa hiyo director huyo wa Nigeria alikuwa amechangiwa figo na kaka yake, na of course baada ya kuchangiwa figo hiyo TG Omori akaweka habari kuwajulisha mashabiki ambao wanamfuatilia na wanaofuatilia afya yake kwa ujumla kwamba kaka yake ameamua kujitolea figo kwa ajili ya kumsaidia yeye, yani kuokoa maisha yake. Kwa kupitia ukurasa wa Twitter, TG Omori aliandika kwamba yesterday my only brother gave me one of his kidney so I could live again. Akiwa anamaanisha kwamba siku ya jana kaka yangu wa pekee amenipatia mimi figo au amenichangia mimi figo ili niishi tena. Umeona bwana? Alafu akamalizia pia akaweka katika ukurasa wake wa Instagram akaweka keep my spirit alive, akaweka picha, lakini pia vile vile akaweka tena picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa yuko hospitalini na machozi yalikuwa yanamtoka, akaandika kwamba I don't wanna die, yani kwamba hataki kabisa, hatamani kutangulia ahera. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii ndo habari ambayo tuliipata jana usiku kwamba TG Omori, director maarufu tu Afrika, amepata mtu wa kumchangia figo ambaye ni kaka yake kabisa wa damu. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo ilikuwa imesambaa, na hapa kuna page kibao tu zikaripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa kaandika kwamba director wa music video kutoka nchini Nigeria, Boy Director au TG Omori ameweka wazi kwamba kaka yake ameamua kuokoa maisha yake kwa kumpatia figo. Omori kupitia ukurasa wake wa Twitter amethibitisha hilo kwa kuandika ujumbe na kushare picha ikimuonyesha akiwa yuko hospitalini akiendelea na matibabu. TG Omori aliandika kwamba jana kaka yangu alinipatia figo yake moja kwa ajili ya kuokoa maisha yangu. Omori ameandika kwamba hahitaji kupoteza maisha. TG Omori ni miongoni mwa madirekta wa video kubwa barani Afrika, akiwa tayari ameshafanya video nyingi tu za wasanii mbalimbali kama vile Diamondplatnumz, ambao kuna nyimbo inaitwa Fine ya Diamond aliifanya TG Omori, Wonder ya Diamondplatnumz aliifanya pia TG Omori, nyimbo za Wizkid na Olamide kama vile Totori, nyimbo za Asake kama vile Peace Be Upon You, nyimbo ya Tekno Buga pamoja na nyingine kibao. So hivyo ndivyo habari ambazo tulizipata jana usiku kufuatia kwa hilo tukio la TG Omori kuchangiwa figo na kaka yake. Lakini pia vile vile upandikizaji wa figo siku hii ya leo. Sasa leo mapema kabisa tukapata tena habari nyingine ambapo ni kwamba upandikizaji wa figo ambao TG Omori alitupa habari siku ya jana kwamba umeshindikana, yani mambo yamefeli, ni kwamba ile figo ambayo alichangiwa ilifeli, ambapo yeye mwenyewe ameandika kwamba after one year after my kidney crashed I just had a failed transplant at St Nicholas Lagos, pray for me. Aliandika hivyo pia TG Omori. Yeah, so TG Omori ameelezea kwamba ni kama mwaka hivi amekuwa Amekuwa akipata na matatizo akiwa anahangaika baada ya figo zake kufeli, lakini baadaye amekuja kupata mtu kumchangia figo ambaye ni kaka yake, lakini pia baada ya kuchangiwa figo ni kwamba figo hiyo imeshindikana kufunction katika mwili wake. Kwa hiyo ameomba watu waendelee kumwombea, ameposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo, hali inavyoendelea kwa upande wa TG Omori, mambo yamekuwa sio mazuri, na hapa kuna page imeripoti kwa vizuri vizuri kabisa, wameelezea hapa kwa urefu, wameandika kwamba mwongozaji wa video za mziki kutoka Nigeria TG Omori amefunguka kuwa upandikizaji wa figo haukufaulu, yani ulishindikana. Hivyo basi anahitaji dua na sala zenu kwa ajili ya kupambania maisha yake. Hapo awali Omori alifichua kuwa kaka yake wa pekee alijitolea kwa hiari kutoa moja kati ya figo kuokoa maisha yake. Aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, sorry, Instagram pia vile vile kupitia ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na tukio hilo la kaka yake kumchangia figo, lakini figo ambayo amechangiwa na kaka yake imefeli. Umeona? So hizo ndo habari ambazo tumezipata leo tena mapema kwamba figo ambayo amechangiwa TG Omori imefeli. Lakini pia kuna page nyingine hapa ameelezea kwa urefu zaidi, wameandika kwamba kutoka Nigeria, director wa video za mziki anaitwa TG Omori, anayejulikana zaidi kwa jina la TG Omori amefunguka kuhusiana na tukio la kibinafsi na mabadiliko makubwa maishani kwake. Siku ya Jumatano hii Omori alishare taarifa ya kugusa mioyo ya watu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti picha akiwa yupo kitandani hospitalini akiwa na huzuni huku akipumua kupitia mashine ya oksijeni. Kwenye posti yake Omori alifichua kwamba ndugu yake wa pekee alikuwa amejitolea kumpa figo moja kumsaidia kupona baada ya kupambana na ugonjwa wa figo uliokuwa unasababisha hali yake kuwa mbaya kiafya. Kitendo hiki cha ujasiri na upendo wa dhati kimekuwa si tu kimeokoa maisha ya Omori bali pia kimekuza mahusiano yao ya kifamilia kwa njia isiyo ya kawaida. Omori ambaye amekuwa mbali na umma kwa muda kidogo sasa hivi amekuwa akitoa taarifa kuhusiana na matatizo yake ya kiafya kupitia tweets ambazo alikuwa anaziposti katika ukurasa wake wa Twitter. Na pia vile vile leo director huyo ameandika kuwa upandikizaji wa figo iliyochangiwa na kaka yake umeshindikana, kwa maana hiyo basi hali yake ya kiafya bado ni mbaya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wameguswa na habari hizo. Katika comment section hapa tumeona watu wengi sana wanasema kwamba dunia hii utajiri namba moja ni afya peke yake. Ya hili ni swala la kweli kabisa kwamba utajiri wa pekee ni afya. Ukiwa na afya kwa kweli mshukuru Mungu, hata kama hujala, hata kama huna gari, hata kama unaishi sehemu ambayo mwenyewe hujaridhia, lakini ukiwa na afya sema alhamdulillah. So watu wengi sana hapa wamekuja wameonyesha kusikitishwa, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.